Barua kutoka kasi imeshafika, imefika TFF na imefika Dar es Salaam Young African. Niko na Jemedari Saidi, ndugu yangu, kijana wangu, mbobezi wa football, amecheza mpira na mpira anaujua. Nataka jibu moja tu. Kwa hiyo mechi ya watani wa jadi itachezwa au Yanga wana haki ya kutokupeleka timu?
Mechi ipo kabisa.
Mechi ipo
Yaani hapa wanaotuchelewesha ni bodi ya ligi.
kupanga tarehe.
Weka mkeka, shughuli imeisha.
Nimeona watu wanamrudisha Simon, mwanasheria wa Yanga, labda kuna nafasi ya kukata rufaa.
Hamna rufaa tena pale.
Inakuwaje? Si ruksa, unaruhusiwa mtu kukata rufaa?
Sasa ile si maamuzi ya mwisho pale, hakuna rufaa yoyote. Kule kwenyewe ile ni court of appeal. Ni mahakama ya usuluhishi, lakini unakata rufaa. Ile waliopeleka kule ilikuwa rufaa. Lakini rufaa ambayo huku hakukuwa na maamuzi, kwa sababu huku hakukuwa na kesi.
Kasi huku hakuwa na kesi Dar es Salaam.
Huku Dar es Salaam hakukuwa na kesi. Yanga hakukata kufungua kesi sehemu yoyote.
Kwa hiyo mfano
Walipinga tu yale maelekezo ya kwamba mechi hii imeahirishwa, alafu itapangiwa tarehe nyingine, uchunguzi unaendelea.
basi,
Wao wakachukua hiyo wakaenda kukata rufaa.
mfano sisi Yanga, mfano sisi Dar es Salaam Young African tunasema hatuleti timu, hatuleti timu kwa mara pili, kwa sababu tutaingia gharama tena za maandalizi, gharama za kila kitu. Hizo gharama Simba hawazikubali kuzifanya, tutaenda timu. Kama Simba hawatafanya hizo gharama, hatuleti timu. Adhabu gani watapata Yanga?
Kanuni tu, alama 15.
Wanakata alama?
15.
Basi mjadala umekwisha. Basi jemedari akishasema hakuna mtu yote anayeruhusiwa sasa kuchambua kufanya nini. Jemedari ndio kauli ya mwisho. Akishasema jemedari, hauruhusiwi kucomment, hauruhusiwi kuchambua. Nikushukuru my brother from another mother. Wewe ukisema wewe ni muhimili unaojitegemea, maana ni mbobezi wa mpira. Ukisema wewe hakuna mtu atakayechambua. Wachambuzi wote tutasema tunarifaa kwa Jemedari Saidi. Usipoleta timu unakatwa 15. Sha! Sema hala.